إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. عباد الله، روى البخاري في صحيحه من حديث عمران بن حصين رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: خير أمتي قرني، ثم الذين يلونهم، ثم الذين يلونهم. عباد الله، Allah subhanahu wa ta'ala baada ya kumpatia mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam utume na ujumbe wa kufikisha risala ya Uislamu, akaifikisha mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na wakawa bora ni wale walioishi na mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kwani hawa ndio walifahamu Qur'ani na Sunna zaidi ya yoyote watakaoishi katika ulimwengu huu. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akazitaja kwa kheri karne hizi tatu. Ya kwanza zaidi ambayo ni bora ya qurun ni karne ile aliyoishi Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam na masahaba wake. Faqala sallallahu alayhi wasallam: khairu ummati qarni, khairu ummati qarni, umma bora zaidi katika umma wangu ni wale wanaoishi kwenye karne hii niliyoko mimi. Thumma alladhina yalunahum, kisha karne itakayokuja baada yao. Thumma alladhina yalunahum, kisha karne itakayokuja baada yao. Hizi karne tatu ambazo Mtume sallallahu alayhi wasallam amezisifu bil khairiyya, hizi karne watu wakaishi kwenye mafunzo sahihi yale aliyokuja nayo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na wakafahamu kama vile alivyotaka Allah subhanahu wa ta'ala na alivyotaka Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ibadallah, baada inqida hadhihi alqurun almaimuna, baada ya kuisha hizi karne zilizobarikiwa na Allah subhanahu wa ta'ala na kusifiwa kwa khairi, watu wakaondoka wa khairi wale waliosifiwa na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwamba waliokuwa kwenye njia ile aliyoitaka Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake. Ikaja watu wakapita, zikapita zama, dual zikajengwa zikiangushwa, ikafika wakati wa daulati al-Abbasiyya. Daula hii ikawa iko mwisho mwisho mwaka wa 297 zikaanza mukhattitat za Mayahudi na mukhattitat za Mayahudi kupitia mlango wa Mashia Ar-Rafidha. Mwaka wa 297 wakaanza kupanga mipango Ya kutengeza nchi na kuangusha daulati al-Abbasiyya. Wakafanya da'wa ya kueneza itikadi zao za Kishia na kujificha nyuma ya pazia la Ahlul Bait, wakidai mahaba ya Ahlul Bait na kwamba wao wanusuru Ahlul Bait na wachukia wale wanaowachukia Ahlul Bait kadhiban wazura. Wakaanzisha daula hii mwaka wa 297 kupitia kiongozi wao mkuu wa kwanza Ubaidullah Al-Qaddah, akajinasibisha na Fatima kwamba nasaba yake yaenda kwa Fatima, na ni muongo akidanganya. Muarrikhun wataja kwamba nasaba yake yaenda kwa Mayahudi na Majus, wala nasaba yake haiendi kwa Fatima. Daula hii ikaanza kujengwa Tunis mwaka wa 297 na kiongozi wao huyu Ubaidullah Al-Qaddah. Ubaidullah huyu alikuwa ni muovu kwa itifaki ya wanachuoni wote. Alijificha nyuma ya pazia ya Ahlul Bait ili kutaka kuwalaghai Waislamu. Akaeneza fikra zake mpaka daula ilipostakiri Shamal Afrika, North Africa ilipoenea hii daula ikaanza kusimama, ikasimama kisawasawa. Akadai kwamba yeye ni mtume, wakaanza vituko. Akadai kwamba yeye ni mtume katika mitume na mtume wa mwisho si Muhammad, yeye pia ni mtume. Wakafanyiwa ibtila, wakapata mitihani maulama wakati huo ahli sunnati wal jamaa. Akaitwa Ibn Hudhail na Ibn Bardun katika maulama wa Qairawan, maulama wa Maghrib, akawaita mbele yake, kisha akamwashiria mfanyikazi wake, waambie mimi ni mtume wa Allah. Akawauliza yule mfanyikazi, je, mwashuhudia kwamba huyu ni mtume wa Allah? Faqala bisautin wahid, wakasema kwa sauti moja, law jaana hadha bishamsi an yaminihi walqamar an yasarihi yaqulani annahu rasulullah ma qulna bidhalik. Lau huyu atakuja na jua kwenye mkono wake wa kulia na mwezi mkono wake wa kushoto, kisha jua na mwezi zitamke ziseme huyu ni mtume wa Allah, pia tusingemsadikisha. Akaamrisha wachinjwe. Wakaanza kuuliwa maulama wa ahli sunnati wal jamaa na daula hii al-Ubaidiyya waliojiita Daulatul Fatimiyya. Na watu wakisoma tarehe ya Daulatul Fatimiyya hawaangalii mu'taqadati zao, wataja ilikuwa daula ilifanya nashri ilm sijui kadha. Nashri gani ya ilmu? Ilmu ya falasifa hawaovu walioharibu miji na wakaua watu dhulman wa udwana, wakaanza kuwa ahli sunnati wal jamaa. Ibadallah, jaa fi kitab madrasati alhadith bilqairawan juzu ya kwanza ukurasa wa 73, akitaja ama wakitaja vituko walivyovifanya hawa watu. Ilikuwa wakibandika ruusul hamir, wakichukua vichwa vya mapunda kisha wakibandika kila kwenye mlango wa duka, bali kwenye riwaya nyingine kwenye milango ya misikiti. Kisha vichwa vile vya mapunda wameandika majina ya masahaba ridwanullahi ta'ala alaihim, wakiwatukana masahaba wa Allah subhanahu wa ta'ala, qatalahumullahu anna yufakun. Wakafanya vituko hivi, wakawa wamwakilisha mtu kwenye masoko atusi masahaba, lazima na mtu asiseme chochote, na atakayedhihirisha kutaja fadhila za masahaba basi yuchinjwa hadharani. Hii daula hii iliposimama ilikuwa ni mtihani kwa umma wa Kiislamu, na hasa ahli sunnati wal jamaa, wale waliokuwa na ghera na dini yao. Katika vituko walivyovifanya kama ilivyokuja kwenye kitabu hichi Madrasatul Hadith bi Qairawan, wakawakataza watu kusali salatu tarawih. Ramadhan ikawa ni haram mtu kuonekana yusali tarawih, na akionekana ole wake kichwa chake ni halali. Bal wakakataza watu kusali salatu dhuha, na wakaikadimisha salatu dhuhuri ikawa yaswaliwa kabla ya wakati kwa ajili ya kuwafitini watu. Na kwenye khutab za Ijumaa Wakidhihirisha kutusi masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Bal alipokuwa huyu Ubaidullah akiishi Raqada, ikawa kibla tena si Makkah, vibla vikageuzwa, ikawa wamlekea huyu kiongozi wao, akadai uluhiyya, akadai, akatoka kwenye utume, akadai kwamba na yeye ni Mungu. Na hivi ndivyo walivyo Rafidha. Mayahudi wamepitia kwa mlango hawa Rafidha, wakijua hawa malengo yao ni kutaka kuangusha dini ya Uislamu. Wallahu mutimmu nuri walau kariha alkafirun. Wakakataza watu kusali salatu duha, salatu aljum'a, ikawa watu hawalekei tena, ama sala zote watu walekea Raqada. Alipogura imamu wao ama huyu kiongozi wao akaenda Ahdia, kibla kikageuzwa kikalekezwa kule alipo yule kiongozi wao. Haya ndio walioyafanya ibadallah, Daulatul Ubaidiyya. Ubaidiyya hawa wakajiita Daulatul Fatimiyya, kujificha na pazia la Ahlul Bait ili waonekane wao ni Ahlul Bait na wao ni Mayahudi majusi waliokuja kutaka kuangusha huu Uislamu. Ibadallah, walifanya mingi katika mambo walioyafanya na vituko walivyofanya kwenye kuua na kuwadhalilisha waumini na Waislamu, na hasa fuqaha, wakataka kumaliza elimu na dini. Wakachukua fuqaha 300, na wakati huo na alishuhudia fitna hizi Ibn Nabulsi ni katika watu walioshuhudia hii fitna, na ni katika watu waliokuwa wakidhihirisha kuwaasi hawa waovu al-Ubaidiyun. Ibadallah, walichukua fuqaha 300, lazima waseme zile mu'taqadati zao, wakawachukua wakawapeleka katika River Nile, Nahru Nil, wakawachinja wote fuqaha wa Kiislamu ahli sunnati wal jamaa. Hii daulatul Ubaidiyya, katika viongozi wao huyu al-Mu'izzu lidinillah. Kisha wakamchukua wakamwambia wale wanajeshi, musimuue huyu Ibn Nabulsi, mleteni. Akaletwa mbele ya khalifa kiongozi wao, akaambiwa, wewe ndio wasema law kanat indi 10 ashum la ramaitu bi 9 ashum haula wa wahida la ramaitu bihi an-nasara. Wewe ndio wasema kwamba lau ungekuwa na mishale 10, 9 ungetupiga sisi, yani wao Rafidha, na mmoja ndio ungewarushia manasara. Akasema hapana, sijasema hivyo. Akaona huyu ameingia uoga. Madha qult, wasema nini kuhusu sisi? Akasema law kanat indi 10 ashum la ramaitu biha au lakum 9 wala zidtukum 10. Lau ungekuwa na mishale 10 ningewarushia nyinyi 9 na nikawaongezea wa 10 pia nikawarushia nyinyi kwa uovu mliokuwa nao. Ad-Daraqutni yahki hadhihi alqissa, yuelezea kisa hichi Ad-Daraqutni, asema akaamrisha achunwe akiwa hai. La ilaha illa Allah. Ibn Nabulsi katika maulama wa Maghrib akaanza kuchunwa ngozi yake akiwa hai, na huku yachunwa, wa huwa yaqul kana dhalika fil kitabi mastura. Wakamchuna akiwa hai rahimahullahu ta'ala, mpaka walipofika kwenye kifua chake yule anayemchuna akamuonea huruma ile adhabu aliyokuwa akiipata, akamdunga kisu kwenye moyo wake ili afe mara moja. Wakamuua, na waliua ulama wa ahli sunnati wal jamaa, wakawatesa watu. Daula hii ikafanya ufisadi kwenye ardhi kwa jina la kutetea Ahlul Bait, lakini wakipitia mlango wa hawa Rafidha na Mayahudi kutaka kuangusha dini hii ya Uislamu. Ibadallah, yametajwa mingi kwenye vitabu vya tarikh. Iqra'u, someni tarikh yenu ya Uislamu mujue watu waliopitia kwenye dini hii.
Ibadallah, daula hii ikastakhiri, waliishi daula hii liketi muda mrefu zaidi ya miaka 200 walitawala hawa. Waislamu walipitia kipindi kigumu sana kwa kupitia waovu hawa majus, kwa nyuma la pazia la Ahlul Bait wakaua ahli sunnati wal jamaa, na haya ni ghaidhun min faid. Nataja tu machache kwa sababu muda hautoshi, lakini ni mingi walioyafanya na uovu mkubwa waliouzusha na walioharibu miji ya Waislamu. Ibadallah, aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah li wa lakum wa lisairil mu'minin innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala al-mab'uth rahmatan lil alamin Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، عباد الله، دولة العبيدية، دولة هي كرافضة كيهودي ya kimajusi ambayo maulama wameafikiana kwamba hawa walikuwa kuffar. Maulama wa ahli sunna amedhakara adh-Dhahabi fi siyar kwamba hawa dawlatul Ubaidiyya ni kuffarun anjas, wakadhalika dhakara Ibn Kathir kwamba hawa walikuwa ni kuffarun anjas. Hakuna khilaf ya kufuru ya hawa watu walioyafanya. Ibadallah, mu'izzu lidinillah, baada ya kuona mudhaharat na fujo limekithiri pande za Maghrib, watu vita kila siku, fuqaha wa Kiislamu ahli sunna wakiuliwa, watu wakiuliwa, wakaona waendeleze utawala wao wausongeze kwenye nchi za Misri. Akatoka huyu Al-Mu'izz lidinillah mwaka wa 361 katika mwisho mwisho wa Shaaban, akaenda Misri, akaingia Iskandaria mwanzo wa Ramadhan, kisha wakaingia kwenye mji wa Misri, wakaanza mukhattitati zao za kuanzisha daula kwenye mji wa Misri. Wakatawala pale Misri na wakaafikiwa, wakaona wale watawala wa daulatul Abbasiyya wakatolewa, jeshi lile likaingia likavamia na wakaanzisha nchi kwenye mji wa Misri. Huyu Al-Mu'izz lidinillah mwaka huu wa 362 katika mambo aliyojaribu kuwahadaa nayo watu hawa maadui wa Allah subhanahu wa ta'ala, wakazusha Maulidun Nabawi mwaka wa 362. A'daullah, hawa kuffar walioua ahli sunnati wal jamaa na kuwachinja kama kuku, ndio walioanzisha maulidi sita. Na haya wataja wanachuoni wa tarikh, mwenye kufahamu tarikh yafahamu. Al-Maqrizi ataja kwenye Al-Mawa'idh wal Athar, kadhalik Muhammad ibn Bukhayt Al-Muti'i Al-Hanafi ataja pia katika vitabu, wote hawa muarrikhun. Na huyu Muhammad ibn Bukhayt Al-Muti'i mufti diyar al-Misriya sabiqan, huwa alikuwa ni mufti wa miji ya Misri. Ataja asema inna awwala man ahdatha al-mawlid hum al-ubaydiyun, wa kwanza kuzusha kusherehekea mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni Ubaidiyun. Hawa walizusha maulidi sita kusherehekea mazazi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, na maulid ya Ali ibn Abi Talib, na maulid ya Fatima, na maulid ya Hasan, na maulid ya Hussein, na maulid ya kiongozi mwenyewe. Wakazusha hizi maulid sita mwaka huu 362 ili kuwatoa watu kwenye dini yao na kuwashughulisha na bidaati na malahi, ili waache ama wasahau uovu wao na wasahau sunna, waachilie mbali, washughulike na kucheza na kula. Huu ndio ukweli ambao watie uchungu, ndio ukweli ambao wastahiki uvumilie. Hii hawa makufar ndio walioanzisha maulidi ya kumsifu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Hivi wadhania hawa ndio waliokuwa wakimpenda zaidi mtume zaidi ya masahaba? Hivi wadhania hizi karne tatu bora mtume alizozisema, khairu ummati qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum, hivi wadhania hawa walikuwa hawampendi mtume? Mtume alipendwa na hawa kufar anjas ubaidiyun arrafida. Wakazusha hizi mawalid, wakaanza zikafanywa hizi mawalid, daula yao ikaendelea mpaka karne ya sita. Akaja Salahuddin al-Ayyubi rahimahullahu ta'ala. Salahuddin al-Ayyubi ndio akamaliza daulatul Ubaidiyya rahmatullahi ta'ala alayhi rahmatan wasi'a. Daulatul Ubaidiyya ikaangushwa chini ya mikono ya Salahuddin al-Ayyubi rahmatullahi ta'ala alayhi katika karne ya sita, takriban mwaka 520 na kadha. Ibadallah, maulid ya kuendelea kumsifu mtume ikawa imefifia kiasi, na baada ya muda, baada ya Faransa kufanya istihlali ya miji ya Misri kupitia Babylon Bonaparte au Papillon Bonaparte, huyo alikuwa ni kiongozi wa jeshi la Faransa. Wakaja wakakonka miji ya Misri, wakachukua Misri, Misri ikawa chini yao. Walipoingia hawa Misri, ibadallah, zingatieni, yuataja haya Aljabarti katika muarrikhun walioishi zama hizi wakishuhudia hii ihtilal ya Faransa dhidi ya Misri. Aljabarti asema walipoingia hawa inkamashat sufia, ikawa usufi na maulidi zimefifia sana. Huyo Babylon Bonaparte akaona hizi maulidi kwa nini zimefifia? Kafiri huyu akamuita Bakri, akamwamrisha aanzishe maulidi, azihuishe maulidi kwa wingi, na akampatia pesa nyingi 300 rial Faransi za wakati huo, riali 300 za Kifaransa, huisha maulidi ya sife. Mfaransa huyu aliyekuja kuangusha miji ya Kiislamu yuwahuisha maulidi, bali yeye akawa yuwahudhuria maulidi zile. Kwa nini alifanya hivi? Atajibu muarrikhu, si mimi. Aljabarti asema warakhasa alfaransa dhalik, waliruhusu Faransa hizi maulidi kwa sababu lima raau min tadyi'i shara'i', walipoona kwamba watu wakishughulika na hizi maulidi wawa mbali na sheria za Allah subhanahu wa ta'ala, wajtima'i nisa, na wanawake hupata kukusanyika, wa fi'li almuharramat wattiba'i shahawat, na watu hupata kufanya mambo ya haramu na kufanya shahawat. Wakahuisha maulidi hizi Faransa baada ya kufifia hizi mawalid, ili kuwashughulisha watu na mambo ambayo hakuyafanya mtume wala karne tatu bora, washughulike na hizo vitu, waache suna nyingi ambazo zimethibiti kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ibadallah, angalieni hii tarehe vizuri. Mayahudi wamepitia kwa mlango wa Mashia, Mashia hupita kwa mlango wa Masufi. Na wewe tizama hili utaliona ndio ukweli ambao hakuna atakayeukataa, isipokuwa ikiwa kukataa kwake kitakuwa ni kama alivyosema Allah, wajahadu biha wastaiqanatha anfusuhum dhulman wa uluwa, watakataa tu lakini nafsi zao zakiri kwamba haya ni kweli. Tizama vizuri, Mashia waenea kwenye miji gani? Utapata Mashia hawapiti milango isipokuwa milango ya maulidi. Watachangia maulidi, watajifanya wako nao ili wawatukane wale ambao waitetea sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kutaka watu wabaki kama masahaba walivyokuwa na karne zile tatu bora zilivyokuwa. Ibadallah, je, kesho mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ukija kwenye hili ukiulizwa Kiongozi wako kwenye haya ni nani? Salafu wako ni yupi? Je, yule ambaye hafanyi maulid akasema mimi salafu wangu ni hizi karne tatu bora na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na yule ambaye yafanya maulid ikawa salafu wake ni hawa Ubaidiyun, hawa walioua maulama, watarajia yupi ndio ataokoka mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala? Ibadallah, si mambo ya hisia, si mambo ya mikao, si mambo ya vyama, ni mambo ya janna wan nar. Ibadallah, ni mambo ya hatari. Wahuisha mambo yaliyowekwa na kufar na mashia, waacha yale yaliyowekwa na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Intabi, usidanganywe, usione moyo wako wapenda kwamba tumsifu Mtume. Hakuna Muislamu ambaye wakataa kusifiwa Mtume, hakuna Muislamu ambaye wakataa kuswaliwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Bal maulama hata wale walioteleza kwenye kusema maulid ni bid'a hasana, hata hao pia wamekiri kwamba maulid ni bid'a, haikuwa kwenye karne tatu bora, hata wale pia. Kwa mtu leo akija akikwambia maulid imetajwa kwenye Qur'an, wassalamu alayya yawma wulidtu wa yawma amut, wallahi wawadanganya Waislamu. Ittaqillah. Hata hao maulama waliokutangulia ambao wasema maulid wakakosea kwenye hili, wakajuzisha baadhi yao, wakateleza kwenye hili, pia wamekiri kwamba haya maulid yamezushwa, hayakuwa kwenye karne tatu bora. Na hayo yote maulama wameafikiana kwamba maulid ni uzushi. Ibadallah, vipi iwe dini ambayo hakuijua Abu Bakr radhiyallahu anhu? Vipi iwe dini jambo ambalo hakulijua Umar? Vipi iwe dini jambo ambalo hakulijua Uthman? Vipi iwe dini jambo ambalo hakulijua Ali? Vipi iwe dini jambo ambalo hawakulijua sahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wala karne tatu bora alizozisifu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam? Ibadallah, ikiwa utatekwa na janga hili la maulidi kwa nyuma ya pazia ya kumsifu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, fanya, wama alaina illa albalagh, waendelea kufanya, lakini fahamu salafu wako ni wale Ubaidiyun.